Ni habari hizo ambazo ziliandaliwa na mwanahabari mwenzangu Abdullah Ahmed. Naam, John Paul, tulipokuwa mwanariadha wa Kenya alipokuwa anaelekea kule Kampala Uganda, kusema kwamba ni kama debi, maanake ni vita vile vya migingo na Waganda walisema sana haswa katika mitandao ya kijamii wakisema wao watatawala mbio hizi, lakini baadaye waliona kwamba Wakenya haswa Geoffrey Kamworor, kina Irene Cheptai walishamiri. Je, hivi vita baridi kati ya Uganda na pengine Kenya, nani hatimaye ambaye pengine alitoa ushindi pengine?
Nahisi labda hivi vita baridi kati ya Kenya na taifa la Uganda labda waielekeze kwenye mchezo wa soka, lakini ikija mchezo wa riadha basi Kenya wanatawala kila mara. Labda Waganda wanatuiga tu na labda kuiga kwao hiyo jana haikufua dafu, maanake ukiangalia katika mchezo wa riadha nasema kwamba riadha ndio mojawapo ya mashindano ambao ama mchezo ambao Kenya inajivunia sana, na ukiangalia maandalizi yale walimaliza mwezi mmoja kwenye kambi ile ya mazoezi mjini Kigali Embu, inakudirishia tu kwamba ndio ubora wa mchezo wa riadha humu nchini, kwamba wana mipangilio mahususi, wanariadha ambao wana uwezo wakipewa nafasi ya kupeperusha bendera ya taifa na tuliiona hili hapo jana wakiweza kufanya kweli na kuwakilisha taifa kwa njia ya kipekee nchini Uganda.
Naam, ukiangalia kanda hii ya Afrika Mashariki haswa katika riadha ni Kenya huwa inatamba sana, lakini nchi kama Uganda sijui tutasema nini kuhusiana na Tanzania, Burundi ni nchi ambazo kidogo ni kana kwamba hazisikiki. Pengine je, ni hao hawajatilia maanani riadha ama ni hao hawana miundo misingi ama ni vipi? Hawana ama hawajakita sera mwafaka za kuhakikisha kwamba angalau wametilia maanani riadha pengine.
Na nahisi mpinzani mkubwa sana wa Kenya kwenye riadha labda ni taifa la Ethiopia. Wahabeshi wanafanya kweli, na ulivyozungumzia swala la miundo msingi, ukiangalia taifa la Uganda, wanariadha ambao wanashamiri, labda yule ambaye alichukua nishani ya dhahabu hiyo jana, lazima awe ameweza labda kufanyia mazoezi humu nchini ama ana mizizi ya kutoka humu nchini ndiye aweze kushamiri katika mbio, lakini bure tu hivyo hivyo hawezi, kwa sababu sisi ukiangalia miundo misingi tumeweka riadha mbele.
Kip Chep
Ukiangalia kuanzia shule za misingi hadi katika shule za upili tumeshamiri katika mbio hizi, na vilevile hata ukiangalia kwenye chati ya dunia Kenya kwenye riadha, basi hakuna taifa lingine ambalo huwa lina toa upinzani mzito kama si taifa labda la Ethiopia. Maanake ukiangalia hata mataifa ya kigeni kama akina Bahrain, milki za Kiarabu kile, ni wanariadha wetu ambao wameenda kule kwa sababu ya posho tu, lakini mwisho wa siku utakubaliana nami kwamba taifa la Kenya ni taifa ambalo limeshamiri katika mbio zote.
Ulitazama kwa makini, unajua ni mwanahabari na bila shaka ulitazama kwa makini mbio hizi zilizoandaliwa Kampala. Je, maandalizi pengine, hisia zako, maandalizi kama pengine maandalizi yalikuwa mazuri?
Naweza sema napa Waganda asilimia 95 kwa maandalizi yale ya riadha, kwa manake walijaribu. Ukiangalia waliandaa mojawapo ya makala ambayo ni ya kihistoria, yalikuwa makala 42 na kwa mara ya nne ndio inaandaliwa katika taifa la ama katika kanda la bara Afrika baada ya wale wa Morocco kuandaa na vile vile Afrika Kusini. Kwa hiyo nahisi kwamba kwa namna fulani kile kiwango ambacho Waganda ama taifa la Uganda liliweka kwamba inafaa tuige kama Wakenya, maanake tuna mashindano ambayo yanakuja mwezi Julai ya vijana chipkizi. Kwa hiyo nahisi kwamba kwa mimi binafsi nahisi kwamba Uganda waliafiki yale malengo ambayo IAAF yalikuwa yanahitaji kwa maandalizi yale.
Asante sana John Paul. Naam, tutaendelea mbele maanake unasema kuna pengine Waganda wanafaa kutuacha katika riadha, lakini wang'ang'ane nasi katika mashindano ya soka haswa vita vile baridi kuhusiana na kisiwa kile cha Migingo. Naam,